A'udhu billahi samii al-alim minash shaitani al-la'in ar-rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilman wa fiqhan fi ad-din walhiqna bis-salihin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, katika kikao chetu cha leo tutazungumza kadhia ya je, Muawiya alikufa katika Uislamu ama alikufa katika ukafiri. Hii ni kadhia ambayo kwamba nishawahi kuigusia kidogo katika baadhi ya vikao vyangu, lakini leo nataka niitolee ufafanuzi kidogo kutoka katika vitabu vya ulamai wetu wa Ahli Sunnah wal Jamaa, kutoka katika riwaya za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na insha Allahu taala kitakuwa ni kikao cha namna yake katika maudhui hii, na wala sidai ya kwamba nitazungumza kadhia zote ambazo kwamba ama mambo yote yaliyosemwa na ulamai kuhusiana na jawabu la swali hili, la, lakini nitajaribu kuzungumza ile zubda na mashiko na mategemeo ambayo kwamba walioyashika ulamai wote wenye mrengo huu. Hapa mbele na kitabu hiki ambacho kwamba kinaitwa Zahru Raihan fi Raddi ala Tahqiqi al-Bayan cha Fadilatu Maulana al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf Hujjatul Islam wal Muslimin hafidhahu Allahu ta'ala wa ra'ah, katika chapa ya Darul Imam Ar-Rawasi Beirut Lebanon, chapa ya mwaka 1434 Hijiria 2013 Miladia, katika ukurasa wa 161 yosema al-Imam Hasan bin Ali As-Saggaf hafidhahu Allahu ta'ala chini ya unwani isemayo hadithun sahihun sarihun fi anna Muawiyata yamutu ala ghairi millati lislam. Hii ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi, ambayo kwamba iko wazi inayobainisha kwamba Muawiya atakufa katika mila isiyokuwa ya Uislamu, yani katika ukafiri. Thabata bisanadi sahihi inda al-Baladhuri, imethubutu kwa sanadi ambayo kwamba ni sahihi kabisa kwa alimamu al-Baladhuri ambayo kwamba aliyekufa mwaka wa 270 katika kitabu chake At-Tarikh al-Kabir, qal, amesema hadathani Ishaqu hadathani Abdurrazzaq anba'ana Ma'mar an ibn Tawus an abihi an Abdullah ibn Amr ibn al-As, kwa sanadi hiyo kutoka kwa Abdullah ibn Amr ibn al-As. Na ala fikra, Abdullah bin Amr ibn al-As ilikuwa ni katika ufuasi wa Muawiya, kwa sababu afahamika babake Amr ibn al-As kashawahi kuwa gavana wa Masri chini ya utawala wa Muawiya laanatullahi alayhima. Asema Abdullah bin Amr ibn al-As, kuntu jalisan inda nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilikuwa nimeketi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqal, akanena, yatlu alaykum min hadha alfajji, atachomoza kwenu nyinyi kutoka katika kipembe hiki. Yatlu alaykum min hadha alfajji rajulun, atawachomozeni nyinyi mtu kutoka katika kipembe hiki, yamutu, ambaye kwamba atakufa, yauma yamutu, siku atakayekufa, ala ghairi millati, katika mila isiyokuwa ya kwangu, yani atakufa katika mila ya ukafiri. Qala, asema Abdullah bin Amr bin As, wataraktu abi yalbasu thiyabahu, na nilimwacha baba yangu yuwavaa nguo zake. Fakhashitu an yatlua, nikaogopea nikachelea asije akachomoza baba yangu akawa ndo huyo ambaye kwamba atakufa katika ukafiri. Fatalaa Muawiyatu, akachomoza nani? Muawiya. Yani Abdullah bin Amr bin As asema nilipoisikia riwaya hii na maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwasema, nilikuwa nimemwacha babangu yuwavaa, nikafikiri labda ni babangu ndio ambapo kwamba balaa hili litakuwa liko juu yake, lakini asema fatalaa Muawiyatu, akachomoza Muawiya. Na angalia, Abdullah bin Amr bin As ni mfuasi wao, lakini riwaya hii hakuweza kuificha. Fatalaa Muawiyatu Wa hadha isnadun sahihu, na hii ni hadithi ambayo kwamba iko na sanadi ambayo kwamba ni sahihi kabisa. Wacha ninukulu maneno ya mmoja katika wanazuoni wetu wakubwa wa hadithi ambao kwamba wenyewe watuambia ni akhiru hufadhi hadhihi al-umma, hakuja baada ya alimamu Alhafidh Zabidi, hafidh mwenye daraja kubwa katika ulumi alhadithi kama yeye, ambaye kwamba ni alimamu Alhafidh Ahmad ibn Muhammad bin Siddiq Al-Ghumari rahimahullahu ta'ala. Qala Alhafidh As-Sayyid Ahmad ibn Siddiq Al-Ghumari fi Ju'nat Al-Attar, asema al-Imam Ahmad Al-Ghumari katika kitabu chake Ju'nat Al-Attar katika mujalladi wa pili sahifa ya 154. Yani kifupi tu tukimzungumzia Al-Hafidh Ahmad Al-Ghumari, ujua yani hakuna tofauti na kusema, yani hana tofauti na maimamu kama kina al-Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani, hana tofauti na maimamu kama kina al-Imamu Suyuti, kina al-Imam Zakaria Al-Ansari na mfano wao, bali wengine katika kudamaa tuweza kusema yeye alikuwa ni zaidi yao, kama labda kina Sakhawi. Huwezi kumfanisha Al-Hafidh Ahmad Al-Ghumari na As-Sakhawi, yeye ni zaidi yao taban, au kina Al-Munawi wama ila dhalik. Asema Al-Hafidh Ahmad Al-Ghumari katika kitabu chake Junat Al-Attar mujallad wa pili sahifa ya 154, akizungumzia hii ni hadithi, wa hadha hadithun sahihun ala sharti Muslimin, na hadithi hii ni hadithi sahihi kabisa katika sharti ya al-Imamu Muslim. Yani rijaluhu rijalu sahih. Wa huwa yarfa'u kulla ghummatin 'anil mu'mini, na riwaya hii ni yaondosha kila sampuli ya uficho kwa muumini. Wa huwa yarfa'u kulla ghummatin 'anil mu'mini almutahayyir, hii yaondosha kila kiwingu ambacho kwamba kinaweza kukaa mbele ya muumini ambaye kwamba almutahayir, aliyetahayari, ambaye kwamba hajui afanye nini, fi sha'ni hadha taghiyati, katika jambo la huyu bwana muovu. Fi sha'ni hadha taghiyati, katika jambo la huyu nani? Taghiya, yani taghiya ni jitu ovu lilopituka mipaka. Nani? Muawiya. Fi sha'ni hadha taghiyati qabbahahu Allahu, Mwenyezi Mungu amlaani yani. Wayaqdi ala kulli ma yumawihu bihi almumawihun, lakini pia riwaya hii ni yamaliza kabisa juu ya yale, juu ya propaganda ambazo kwamba wanazieneza watu wa propaganda, fi haqi, kuhusiana na jambo na haki ya huyu mtu mwovu Muawiya. Wa min ajabi ma tasma'uhu, na katika mambo ya ajabu ambayo kwamba unaweza kuyasikia wewe ni kwamba anna hadha alhaditha, ni kwamba hadithi hii ni kharajahu kathirun min alhufadhi, wameipokea mahufadhi wingi fi musannafatihim, katika tungo zao, wa maajihim, na maajim zao almashhura maarufu. Walakinnahum yaqulun, lakini wao katika vitabu vyao wanasema fatalaa rajulun, akachomoza mtu. Yani kama kawaida ya watu wa hadithi, anapotajwa mtu katika Banu Umayya au Banu al-Abbasi ama nani katika mambo maovu, utasikia faqala rajulun faqala rajulun inna rajula wama ila dhalik. Kwa hiyo fatalaa rajulun, wala yusarrihuna bismi llain, wala hawaliweki wazi jina la huyu maluni Muawiya, satran alayhi, kwa ajili ya kumstiri, wa ala madhahibihim ad-dalaliyati, na kwa ajili ya kustiri madhehebu yao ya upotevu, fi nasbi, katika kuwachukia ahlulbeiti, wa hadhmi huquqi ahli lbeiti, na kuziponda haki za ahlulbeiti, walau birafi manari adaihim, hasa kama kwa kuinua mnara wa maadui zao. Yani watu ambao kwamba wenye chuki na ahlulbeiti, ambao kwamba wataka kuweka chini ahlulbeiti, baada ya muhawalati zote na majaribio yote walioyafanya wakaona wamefeli, wakaona bora wainue maadui zao, huenda hili likawaudhi ahlul bait. Falhamdulillahi alladhi hafidha hadhihi shari'ata, kila jinsi sifa njema ni miliki yake Mwenyezi Mungu ambaye kwamba aliohifadhi hii sheria, raghman ala dassi dassasin, pamoja na kuchukia wahadaifu.
Pamoja na uhadaifu, yani pamoja na zile mbinu walizozifanya watu wa propaganda na wahadaifu, lakini Mwenyezi Mungu akahifadhi. Wa tahrifi almubtilin, na upotoshaji wa watu wa batil. Hayo ni maneno ya Alimamu Alhafidh Ahmad Al-Ghumari katika Junat Al-Attar. Lakini angalia pia riwaya hii ipo katika Majma'u Zawaid mjalladi wa 5 ya Alimam Nuruddin Al-Haythami ukurasa wa 243. Hakika Alimam Nuruddin Al-Haythami imetaja riwaya hii katika riwaya ya Alimamu Tabarani, lakini akasema fatalaa rajulun, akachomoza mtu mubham, hivi hivi kwa ibham. Sasa huyo rajulun nani ambaye kwamba hana jina? Masahaba wote hawamjui huyo mtu ambaye kwamba aliochomoza. Tena mtu ambaye kwamba aliozungumziwa kuwa na kadhia kubwa kama hii, ama alafu awe hafahamiki jina lake, fatalaa rajulun, haiwezekani, lazima awe anafahamika jina. Ndugu zangu, hii kitabu nimehusia sana talabatul ilmi na ahlul haqi wakisome, Zahrur Raihan fi raddi ala tahqiqi albayan. Yani kama huwezi kusoma labda vitabu vya kina An-Nasaihul Kafia na vitabu vilivyopo katika musawa huo, pumzi zako bado ni ndogo, basi zengea kitabu hiki angaa Zahrur Raihan. Hakina peji nyingi sana, ni peji 185 tu, yani kiasi ambacho kwamba ukiketi tu hivi asubuhi baada alfajiri kabla ya muda wa chai itakuwa tayari ushakimaliza na utakuwa ushapata mwangaza kiasi kutoka katika vitabu vyetu vya Ahlus Sunnah wal Jamaa, kutoka katika riwaya za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka katika uchambuzi wa Al-Qur'an al-Karim, lakini pia maneno ya maimamu wetu wakubwa wategemewa wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Zengea kitabu hiki unaweza kupata kidogo nuru na mwangaza kuhusiana na huyu bwana mpotevu At-Taghiya Muawiya bin Abi Sufyan. Lakini hapa kuna maneno ambayo kwamba nataka ninukulu ndugu zangu, na ala fikra mwandishi wa kitabu hiki ni katika maimamu wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, bali ni katika maimamu na mashekhe wa tariqa yetu, tariqatu Sadati Ali Baalawi, lakini pia ni shekhu wa at-tariqatu Siddiqiyya ad-Darqawiyya ash-Shadhuliyya. Hapa na kitabu pia cha mmoja katika maimamu wetu wakubwa wa Ahlus Sunnah wal Jamaa ambaye kwamba pia ni katika asadatu Ali Baalawi, masharifu hao wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao kwamba sisi tunajifakhiri kwa kusoma kwao na tunajifakhiri kuwa ni wafuasi wao na tunajifakhiri kuwa ni watumishi wao. Sisi kwao ni watumishi na tunajifakhiri kwa hilo, na alhamdulillahi rabbil alamin kwa kuwatumikia wao na kufuata nyendo zao na kusoma kwao. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha hapa alipotufikisha katika uelewa wa haya mambo. Hiki ni kitabu Al-Atabu al-Jamil ala Ahli al-Jarh wa Ta'dil. Al-Atabu al-Jamil ala Ahli al-Jarh wa Ta'dil cha al-Imam Muhammad bin Aqil bin Abdullah bin Yahya al-Alawi al-Hadrami al-Husaini rahimahullahu ta'ala wa radhiyallahu anhu. Al-Habib Muhammad bin Aqil huyu ni katika wanafunzi wa Al-Habib Abu Bakar bin Shihab. Al-Habib Abu Bakar bin Shihab huyu ni katika wanafunzi wa Al-Imam Al-Allama Musnid Hadramut fi asrihi Al-Habib Aidarus bin Umar Al-Habshi. Al-Habib Aidarus bin Umar Al-Habshi ambaye kwamba huyu ni katika walimu wake, pia ni katika walimu wa Al-Habib Ali bin Muhammad bin Hussein Al-Habshi mwenye Simtu Durar. Nadhani tukisema hivyo itakuwa tushamuarifisha vizuri. Al-Habib Aidarus bin Umar al-Habshi huyu alikuwa ni musnid wa Hadhramut wakati wake. Huyu ndo aliotutolea Al-Habib Abubakar bin Shihab na akatolea pia Al-Habib Alawi bin Tahir al-Haddad na akatolea pia Al-Habib Muhammad bin Aqil bin Abdullah bin Yahya al-Baalawi ambaye kwamba alikuwa ni mwanazuoni mkubwa katika wanazuoni wa Islahi. Hapa si makamu ya kumwelezea wala sio makamu ya kueleza kitabu chake hiki ni nini na kinamaanisha nini na kina umuhimu gani. Hilo lahitaji muhadhara mzima ili tuweze kumweleza yeye na kitabu chake, lakini tu ikutoshe ni katika vitabu muhimu sana kwa watu waliosoma ilmu aljarhi wa ta'dil na wanataka kuwa na wai katika ilmu aljarhi wa ta'dil, na wahusia wakisoma kitabu hiki sana. Katika ukurasa wa 27 maadhiratan, katika ukurasa wa 25 Anasema Alhabib, tambihun, hii ni tambihi. Asema lam ata'arradh fi kitabi hadha, sikugusia katika kitabu changu hiki, lidhikri tahamuli baadhihim, kutaja dhulma ya baadhi yao, ala ali maqami Maulana Amiri lmuminin, katika kukidhulumu cheo kikubwa cha Maulana Amiri lmuminin Ali wal Hasanain, na Hasan na Husein, wa ummihim albatul, na mama yao Fatima albatul, salamullahi alaihim, amani alaihim salamullah, amani ya Mungu iwe juu yao. Wala liraddi ma madahu bihi zuran aduwahum, wala sikujishughulisha kutaja yale mambo ambayo kwamba waliomsifu adui yao kwa uzushi tu, Muawiya wa abahu, na yale waliomsifu nayo na kwa uzushi tu baba yake, kahfa almunafiqina, pango la wanafiki. Huyu Abu Sufyan ni kahfu almunafiqin, ni pango la wanafiki, katika watu ambao kwamba walifanya tili na mbinu mbalimbali za kuangusha Uislamu kabla ya kusilimu kwake na baada ya kujifanya mislimu ni Abu Sufyan. Wa ummahu, na yale waliomsifu nayo mama yake Muawiya, Hindu akilat al-akbad, mla maini huyu aliochangua maini ya Hamza alayhi salam na kuyatafuna, ni mama yake Muawiya. Kwa hiyo ni familia ambayo kwamba iliyojaa damu ya family ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yani ni ailatun mulattakhatun bidimai ahli albayt alayhim salamullah, ni family ambayo kwamba ina historia ya damu ya kumwaga damu ya ahlul bait. Wa Amr ibn al-As wal Mughira ibn Shu'ba, na yale waliomsifu Amr ibn al-As, Mughira ibn Shu'ba, wa Samra ibn al-Jundub, na Samra ibn al-Jundub, wa Abul Awar as-Sulami, na Abul Awar as-Sulami, wal Walid ibn Uqba wa adharabahum, na mfano wao. Haya yote aliyoyataja haya ni mabepari kweli kweli, na ni mabeberu kweli kweli, na ni majitu maovu magaidi ambayo kwamba yalifanya uovu na kueneza uovu na dhulma na kuonea Waislamu na kuwadhulumu na kuwafanyia madhila mbalimbali masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini mahalu shahid ni hapa, akasema na mfano wao, mimman, katika wale ambao kwamba lau muzijat miyahu albihari, lau zingechanganywa au lau yangechanganywa maji ya bahari, bidharratin min kabairi fadhaihim, kwa punje tu katika yale maovu yao makubwa, la antanat, basi bahari zote zingetoa uvundo. Subhanallah. Angalia haya maneno, wacha nirudie. Maneno mazuri sana ambayo kwamba yafaa yaandikwe kwa wino wa dhahabu. Asema mimman, katika wale ambao kwamba lau muzijat miyahu albihari bidharratin min kabairi fadhaihim la antanat, watu hawa asema lau bahari zote hizo kingechukuliwa kipunje tu katika maovu yao hawa watu kikatupwa katika bahari, asema bahari zote zingetoa uvundo. Wadhalika lidhuhuri fasadihi lilaqili lmunsif, sikulitaja hilo kwa sababu uovu wake na ubaya wake uko wazi kwa kila mtu mwenye akili na mwenye insaf. Walianni qad dhakartu shay'an min dhalika fi kitabi an-nasaih al-kafiya, lakini pia sikutaja kwa sababu nimetaja maovu yao katika kitabu an-nasaih al-kafiya, thumma fi kitabi taqwiyat al-iman, kisha katika kitabu taqwiyat al-iman, wa jamaatu fi mudhakirati al-kubra thamarati al-mutala wama ila dhalika. Lakini haya ni maneno nilitaka niyanukulu kwa sababu ni maneno ambayo kwamba yanatupa mwangaza kabisa wa maono ya ulamai wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa na ulamai wetu wa tariqa walikuwa wakimuona vipi Muawiya, ulamai wa tariqatu Sada Ali Baalawi. Lakini pia liwe ni jawabu la yule kijana wa hovyo ambaye kwamba alikuja kutukosea adabu na kutukosea nidhamu na kuanza kutushambulia kwa ujinga wake kwamba sisi tutachafua tariqa na nini. Sasa tutaka kumwambia kama sisi tutafua tariqa na sisi sote, mimi na wewe ni muridi wa tariqa Sada Ali Baalawi, na tuwafuatao ni hawa, basi walaanza kuchafua tariqa ni hawa, na basi Tunakuambia jitokeze hadharani basi uje useme Al-Allama Al-Imam Muhammad bin Aqil bin Yahya huyu alikuwa ni mpotoshaji mkubwa, msimfuate. Mwanazuoni ambaye kwamba Al-Habib Umar bin Hafidh hafidhahullahu ta'ala, Amid wa Darul Mustafa, akimtaja anasema qala sheikhuna Muhammad ibn Aqil, qala sheikhuna. Sijui wewe kishantere utakuwa una ulimi gani wa kuja kumshambulia imamu mkubwa kama huu mwenye kitabu kizito kama hiki ambacho kwamba uzito wake na ubora wake umepiga mashariki na magharibi, na watu wote wenye akili walipokiona kitabu hiki walikibusu na kukipigia saluti, isipokuwa vishantere kama nyinyi. Haya ni baadhi ya maneno ambayo kwamba yapo katika hivi vitabu, wa ila ni mingi sana, lakini hivi vikao vyetu kama tulivyoahidi vitakuwa ni vikao endelevu. Kwa hivyo katika kila siku tutakuwa tunajaribu kudondoa baadhi ya vile vitu muhimu na kuvisherehesha. Mara nyingine tunaweza kuzungumza kadhia kama hii, labda mtu akakutumia aya ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada an a'udhu billahi minash shaitani rajim, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum. Sasa mimi huwa najiuliza hii aya hawa watu wanaielewa vipi? Yaani sisi tuzungumzie Muawiya, mtu a comment aya hii ama anitumia inbox aya hii. Hasa najiuliza huyu mtu anaielewa aya hii vipi? Anafikiri aya hii labda ipo katika maslahi ya Muawiya, yamtetea Muawiya, na hajui kwamba aya hii iko dhidi ya Muawiya na iko dhidi ya ufahamu wake. Sasa kabla sijafunga kikao changu cha leo, nataka mnisikilize kwa umakini sana. Na ahlul haqi na talabatul ilmi, mchukue kalamu na daftari muandike haya ambayo kwamba nitakayotaka kuyasema katika kuifasiri aya hii. Yaani aya hii ndio yabainisha ni wapi maswahaba wa Mtume na ni wapi ambao kwamba sio maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na hapo ndipo mtakapofahamu kwa nini tunasema sisi mtizamo wetu Muawiya sio sahaba. Mola anasema Muhammadun, huyu bwana Muhammad Rasulullah, ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Muhammadin, Muhammadun, Muhammad Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Walladhina ma'ahu, na wale walioko pamoja naye. Hii ni tarjama ya Kiswahili. Ni nini tafsiri yake? Ni nini maana ya walladhina ma'ahu? Unajua password ya kuifahamu aya hii ipo walladhina ma'ahu. Weka mstari, piga mstari hapo. Walladhina ma'ahu ni nini? Walladhina ma'ahu, hiyo ndio password ya kuifahamu aya hii yote. Maia iliyokusudiwa hapa ni maia ipi? Ni maia jismania au maia gani? Walladhina ma'ahu, na walioko pamoja naye, walioko pamoja naye sokoni, walioko pamoja naye katika kula chakula, walioko pamoja naye katika vikao, walioko pamoja naye katika biashara, walioko pamoja naye katika mikataba, walioko pamoja naye katika nini? Maia hii ni maia ipi? Hapo ndipo mahalu shahidi, nataka muwe makini. Ulama iwaeleza kwamba maia hii ni maiyatun aqadiyatun akhlaqiya, an yakuna muhammadiyan aqidatan wa khuluqan, yani maia upamoja huu, walladhina mahu, na wale walioko pamoja naye katika itikadi, yani wana tauhidi safi kama tauhidi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hii ambayo kama tunailingania, na walladhina ma'ahu, wako pamoja naye katika akhlaqi zake. Yani subhanallah, Qur'ani bwana hii ukiwa kidogo una ahla za kuelewa, ukisoma unasikia raha kabisa yani. Yani unaona kabisa ni kichujio ambacho kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka cha kuchuja wepi masahaba wa Mtume na ni wepi ambao kwamba sio masahaba wa Mtume. Kwa hivyo sasa wewe kipimo hiki kichukue, ni nani ambaye kwamba itikadi yake ilikuwa inaendana sawa na itikadi ya Mtume? Huyo ni katika masahaba. Ni nani ambaye kwamba tabia zake zaendana na tabia za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam?
Tabia za Mtume ambazo kwamba Mola yasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe uko juu ya tabia njema. Ni zipi tabia njema za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Katika tabia njema ambayo kwamba alikuwa nayo Mtume ilikuwa imedhihiri kwake yeye ni bilmuminina raufun rahim. Alikuwa kwa waumini ni mtu mpole, ni mtu mwenye masikitiko na waumini, ni mtu mwenye huruma na waumini. Sasa tuchukue sifa hizi. Ni nani ambaye kwamba itikadi yake ilikuwa iko sawa na ana huruma na ana tabia nzuri? Huyo ndio sahaba. Asiyekuwa hapo, huyo si sahaba. Ambaye kwamba hana sifa hizi, huyo si sahaba. Kwa hivyo awe Muawiya, awe Amr bin As, au Walid bin Uqba, awe Mughira bin Shu'ba, sijui awe nani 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 nani, Marwan, Hakam, wama ila dhalik. We endeleza tu mrorongo. Wasiokuwa na sifa hizi hawa sio masahaba. Lazima iwe ni maiyatun aqadiyatun akhlaqiya, an yakuna muhammadiyan aqidatan wa khuluqan, awe amejipamba na sifa za kimuhammadi katika itikadi na tabia. Angalia walladhina ma'ahu. Kwa hiyo maia iliyokusudia hapo ni hiyo. Ashiddau ala alkufari, lakini ni wakali wanapokuwa kwa makafiri, lakini ruhamau bainahum, ni wenye kusikitikiana baina yao. Hao ndio walladhina ma'ahu. Je, tuangalie Muawiya alikuwa anawasikitikia masahaba wa Mtume na waumini kiujumla? Juzi hapa tulisoma ibara zile katika kitabu cha At-Tabaqat al-Kubra cha Imam Ibn Saad mujalladi wa 6, alipoenda kuwahutubia watu wa Madina na kuambia kwamba naongea hapa na mtu yote asinijibu. Kwa sababu gani? Lialla aqtulakum, nyamazeni nikiongea mimi. Anawaambia kina nani? Anawaambia kina Alimamu Al-Hasan, anawaambia kina Al-Hussein, anawaambia kina Abdullah bin Umar, na wote ni maswahaba. Asema naongea hapa na msinijibu kwa sababu nisije nikawaua. Kinijibu nitawakata vichwa. Hayo sijasema mimi, yapo katika Tabaqatul Kubra mujallad wa ngapi? Mujallad wa 6 katika chapa ile yetu ya Al-Khanji. Sasa je, huyo ndiyo mtu mwenye huruma kwa waumini? Muawiya huyo huyo alioua kina Hujr ibn Adi na wafuasi wake, amemtilia sumu alimamu Al-Hasan kupitia mke wake, amemuua fulani na fulani, amewatuma wafuasi wake wakamtuma wakamuua nani yule mtoto wa Sayyidina Abubakar bin Siddiq, Muhammad bin Abi Bakar, na wakamchoma katika mzoga wa punda. Subhanallah. Je, huyo ndio ruhamau baina, hiyo ndio rehma? Au kwenu nyinyi hata mtu akiwa muuaji, akiwa mchinjaji, akiwa katili, kwenu nyinyi huyo anaitwa ni mtu ana masikitiko, si ndio? Au nyinyi rehma, masikitiko, yani huruma, mnaifasiri nini nyinyi? Yani jitu likaja hapa likaua watu alafu bado yule mtu ana huruma kweli bwana, jana alikuja akaua watu wawili tu. Manake ndio mantiki hiyo ambayo mnataka kutuletea. Ruhamau bainahum, ni wenye kusikitikiana. Manake mtu ambaye kwamba hana rehma, huyo sio katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ukisema alikuwa naye, lakini hata Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa naye, alitamka shahada. Hata Abdullah bin Ubay bin Salul pia alitamka shahada na alikuwa akiswali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, tena yuko mbele mbele kabisa na mavazi yao, akisema pia Mtume alikuwa akimsikiliza. Soma Suratul Munafiqina, Sheikh. Soma Suratul Munafiqina alhasil. Kwa hivyo ruhamau bainahum, lakini si hivyo, tarahum rukaan sujada, muda mwingi utaona ni watu wingi wa kurukuu, ni wingi wa kusujudu. Tarahum rukaan sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, wakitafuta radhi za Mola subhanahu wa ta'ala na radhi zake na fadla zake. Kina Alimamu Ali bin Abi Talib na mke wake Sayyida Fatima al-Batul alayhim assalam, ambao kwamba walikuwa hawaishi kufunga na kusimama salatu layl. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo ndugu zangu, hii Muhammadun Rasulullah si yani haipo katika maslahi yenu wala haipo katika maslahi ya Muawiya, bali hii aya ya mtoa Muawiya kabisa na grupu lake katika usahaba na masahaba. Na aya hii yatubainishia ni wapi masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kina Alimamu Ali bin Abi Talib, ambao kwamba walikuwa wamefunga Yeye na mke wake. Mtu yuaja yuomba, wameweka iftari tayari, wanataka kufuturu, ameketi yeye Imamu Ali bin Abi Talib na mke wake Fatima Zahra alayha salam, wameweka iftari tayari, wataka kufuturu, na ndio hiyo hiyo iftari yao, hawana nyingine. Mara yuaja mtu yuabisha hodi yuomba. Basi Sayyidina Ali bin Abi Talib akachukua ile iftari waliokuwa nayo akawapa wao, wakanywa maji, wakaendelea na shughuli zingine. Kesho pia hivyo hivyo yuaja mwingine wakampa. Kesho kutwa pia hivyo hivyo yuaja mwingine wakampa. Yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Hizi ni aya zimekuja kumzungumzia Alimamu Ali bin Abi Talib. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa je, Muawiya bin Abi Sufyan ambaye kwamba alikuwa yuwala na hashibi, akila kwa siku zaidi ya mara 7, mwenyewe anasema innama akulu wa aya, nakula na mpaka nachoka tu, wala ashba, sishibi, sababu Mtume alimwapiza taban, la ashba Allahu batna. Je, jitu kama hilo unafikiri si ilikuwa likila kiasi gani kwa wakati mmoja? Yani labda ala alaqal labda kilo 10 au 15, ameweka hapo masinia yake, unafikiri uje omba omba, unafikiri atampa? Hawezi kumpa, kwa sababu ni jitu ambalo kwamba halina huruma. Huruma imetolewa katika nafsi yake. Al-Imamu Ali bin Abi Talib alayhi salam alikuwa na bustani zake mbili maeneo fulani hivi alizitoa, ambazo kwamba kulikuwa na kisima pia amechimba pale ndani yake kwa mkono wake, kama riwaya zinavyoeleza, alienda akachimba mpaka imamu anatoka majasho kuchimba kisima, kisha baada yake akavitoa sadaka. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana bustani yake nzuri Imamu Ali, bustani zake mbili, na ana kisima pale ndani yake kina maji na ardhi na rutuba, anaitoa sadaka ardhi ile, bustani ile na vilivyomo ndani yake. Na anaandika usia kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, hadha ma tasaddaqa bihi Aliyun amirul mu'minin, tasaddaqa bidhai'atayn alma'rufatain bi'aini Abi Naizar wal Bughaybigha ala fuqarai ahli almadinati wa ibn as-sabil liyaqiya Allahu bihima wajhahu harra an-nar yawm al-qiyamah la tuba'an wala tuhaban hatta yarithahuma Allahu wa huwa khairul warithin illa an yahtaja ilayhima al-Hasan au al-Husayn fahuma tilqun lahuma wa laysa li ahadin ghayrihima. Hao ndio masahaba. Sema bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, hadha ma tasaddaqa bihi Aliyun amirul mu'minin, hiki ndicho ambacho kwamba alichokitoa sadaka kitu hicho Ali amirul mu'minin, amirul mu'minin. Tasaddaqa bidhi'atayn alma'rufatain, ametoa sadaka bustani mbili, mashamba mawili ambayo kwamba inafahamika katika sehemu inaitwa Ainu Abi Naizar na Bughaibigha, ala fuqarai ahli almadina. Hizi bustani mbili amezitoa kwa mafakiri wa watu wa Madina, wabni sabil na wasafiri. Amezitoa hizi sadaka kwa sababu gani? Liyaqiya Allahu bihima wajhahu harra nari yawm alqiyama, ili Mwenyezi Mungu aulinde kwa sadaka hii aliyoitoa uso wake na joto la moto siku ya Kiyama. Huyo ni Amirul Mu'minin ambaye kwamba alikuwa akisimama usiku kucha atoa shamba lake wakfu kwa sababu ili Mola Subhanahu wa Ta'ala aweze kumkinga na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Asema la tubaani, si halali kuziuza bustani hizo, wala tuhabani, wala kuzitoa hiba, hatta yarithahum Allah wa huwa khairul warithin illa an yahtaja ilayhim al-Hasan wal Husain, isipokuwa Hasan na Husain akiwa na haja katika hizo bustani, fahuma tilqu lahum, hizo ni halali kwa wao, walaysa li ahadin ghairi, si halali kwa mtu mwingine yote. Hii ni wakfu. Hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya, tuambie safahat baydha, historia ambazo kwamba zenye kurasa safi na nyeupe ambazo kwamba hazina madoa kama hizi ambazo kwamba tunazisoma kwa Ahlul Bait, ziko wapi kwa Muawiya bin Abi Sufyan? Ziko wapi kwa Banu Umayya? Ziko wapi kwa kina Amr bin As? Ziko wapi kwa kina Walid bin Uqba, Walid bin Mughira, Walid bin Uqba taban. Ziko wapi hizo kwa kina Marwan? Ziko wapi hizo kwa kina fulani na fulani na alani ambao kwamba tunawataja kila siku? Kwa hivyo hiyo aya Muhammadun Rasulullahi walladhina ma'ahu Ashiddau ala al-kufari. Yani wewe isome, yani isome hii aya pasi na kuwa na taasubi na grupu hili wala lile, isome kwa ajili ya kuitafuta haki. Wallahi wa billahi, utakapomaliza kufanya tadabbur hiyo utaungana na mimi. Tazuri tu sisi hizi aya tunazipita tu, tunazipita. Lazima usome kwa sampuli hii. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan, walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Katika malengo ya kuteremsha Qur'ani ni tadabbur, kuizingatia. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume kwamba hiki ni kitabu ambacho kwamba tumekuteremshia wewe chenye baraka, liyadabbaru ayati, ili wapate kuzizingatia na kuzipeleleza na kuzichunguza zile aya zake. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, haya ndiyo machache ambayo kwamba niliopenda kuyazungumza katika kikao chetu cha leo, na insha Allahu Taala in kana min al-umri baqiya, tuombeni Mungu tuendelee kudumu katika njia kama hii. Umri ukiwa bado unaturuhusu, basi tutaendelea kufahamishana na kufunzana katika vikao ambavyo kwamba vitakavyofuatia. Lengo la vikao kama hivi ni kuelimishana, ni kufunzana, si kutukanana wala si kugombana wala si kufurishana, wala labda mtu mwenye msimamo kinyume na huwa ambao kwamba tuko nao, ambao kwamba una dalili zake za Qur'ani na Sunna, sio kwamba sisi labda atakuwa ni adui yetu, la. Sisi bwana tunaelewa maana ya tasamuh nini, maana ya taqabbulul akhari nini, maana ya taayush nini. Kwa hivyo ukihitalifiana na sisi usione tabu kusema ile wajhi ambayo kwamba uko nayo, wala usisite kueleza hujja zako, lakini kwa adabu, kwa heshima, kwa ihtiram. Uchunge heshima za watu, uchunge hadhi za watu, sio kwa matusi wala kwa maneno maovu. Matusi na maneno maovu watafute wahuni wenzako katika vijiwe vya bangi na mfano wake, muende mukapeana hayo maneno. Lakini katika majalisi za ilmu, katika meza za ilmu, tutaka lugha za heshima, tutaka lugha za adabu. Lakini ukituletea lugha chafu, lugha mbovu, maana yake hiyo inatufahamisha kwamba huna unalolimiliki zaidi ya hayo matusi na mambo maovu. Na wenyewe wanasema wa kullu ina'in bima fihi yandahu, kila chombo huwa kinamimina yale ambayo kwamba yako ndani yake. Kullu ina'in bima fihi yandahu, kila chombo huwa kinamimina yale yaliyomo ndani yake. Kwa hivyo wewe kama umejazwa matusi, kama umejazwa kwa kufurisha watu na kuwatukana watu na kuwakosea heshima na baba zako na walimu zako, basi ujue hicho chombo hakiwezi kutoa zaidi ya hayo matusi. Kama birika umelijaza shombo la dagaa wasiooshwa, usifikiri kwamba ndani yake kutakuja kutoka mchuzi wa biriani. Huo ni kusubiri dodo chini ya nini? Chini ya mnazi. Kwa hivyo msiwadhalilishe walimu wenu na msiwatukanishe wazazi wenu kwa kutuletea maneno ya hovyo katika majalisi zetu za ilmu. Wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.